Watu wao wanaelewa kwamba duniani kote hii sajili, na sio hapa, sio kama unakuwa sio hata wakina Fabrizio leo atakwambia dili hii, kesho inakwenda inashindikanika, anakwenda huku. Ni possibilities, kwa sababu biashara ya mpira inakuja kukamilika siku ambayo mtu anaamua kusaini, anaweza kajiunga na Yanga kweli wanamtaka kweli.
Huyo uliyetoka kumsikiliza ni Chief Zobane Kamazuu Mfela, ambaye yeye amegusia usajili ambao unasumbua vichwa vya mashabiki wa Young Africans, wakiamini ndoto yao itaenda kutimia soon katika kumpata Jean Claude Girumugisha katika kikosi chao. Kabla hatujaenda kuyaangaza kile ambacho amekizungumza Dominic Salamba, na tutaenda kumsikia tena kwa maana amefunguka vingi katika dili hilo. Kwanza nikupe taarifa njema na bora zaidi kupitia Data Sports na Yasi, ambao sisi tutakupa ruta za 5G zenye kasi ya internet kubwa na bora zaidi duniani katika kuendelea kupeluzi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Shilingi 250,000 tu ya Kitanzania unajipatia zako ruta safi, ambapo tupigie kupitia nambari ambazo unaziona hapo chini ili uweze kujipatia internet yenye kasi zaidi. Nikaungana ndugu yangu Florence Renatus.
Niambie.
Kwema mzee?
God is good.
Mbona kama umepoa hivi?
Yeah. Siku nishaelekea mwishoni. Tayari energy tulioanza nayo sio hii ambayo tunaenda kumaliza nayo.
Wao wananchi wapo kwenye gia ya juu zaidi, na tumemsikia Dominic Salamba akielezea Jean Claude Girumugisha. Umemsikia Dominic, una lipi la kusema?
Inawezekana inabidi tumsikilize amalize kabisa. Lakini kitu pekee ambacho unaweza ukazungumza kidogo kuhusiana na ambacho amekizungumza Dominic Salamba kwa uchache sana, labda ni issue za sajili ambazo zinakuwa. Baadhi ya watu walikuwa wanaamini kwamba Girumugisha anaenda kujiunga na kikosi cha kule, tuna timu moja iko kule nchini Libya, wakawa wameshapeana taarifa kabisa.
Libya.
Lakini moja swali ambalo Domi aliniuliza ni kwamba wewe umeshaona taarifa ya hiyo klabu ambayo wamemtangaza kwamba anaenda, kwamba hiyo klabu imemtangaza Girumugisha ni mchezaji wao? Nikamwambia hapana, basi ndio ujue kwamba hii ngoma bado iko open na wananchi wanaendelea kupusha. Labda sasa tumsikilizishe mtazamaji asikilize kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, afu sasa tuje tuendelee kutafuta na sisi vya kuongezea.
Bwana, tunaenda kuungana tena na Fabrizio Romano wa Afrika. Wanasema kwamba akisema Dominic Salamba wa kupinga ni nani? Huyu hapa, tumsikilize Chief.
Kwa hiyo hata hicho wanaoongea sio ya Girumugisha, sio amesaini simu mkataba wa awali, niwaambie kwamba bado Girumugisha anaweza akajiunga na Yanga, bado anaweza akajiunga na Yanga.
Bwana, huyo ni Dominic Salamba akiendelea kupigilia msumari pale ambapo wananchi wanatamani kusikia taarifa njema kama hizo ambazo zimekuwa zikiwapa furaha kwa upande wao. GSM, GSM, GSM nimemwita mara tatu.
Kwa nini umemwita mara tatu?
Kwa maana ni usajili ambao wananchi wanauota, inatajwa zaidi ya bilioni 1 ya Kitanzania inaenda kutumika.
Unajua kwenye masuala ya fedha hapo ndiko ambako watu wengi huwa tunachanganya taarifa.
Yeah.
Lakini mara nyingi mimi wanapendaga tu kuipokea taarifa kama ilivyo kwamba mchezaji amesajiliwa, maybe bado wana push deal kama ambavyo amezungumza Dominic Salamba. Lakini kwenye hela ni kitu ambacho huwa kiko sirini sana, kwa sababu kuna nishawahi kupata story ya mchezaji mmoja ambaye aliwahi kutajwa amesajiliwa kwa hela nyingi sana, lakini nilipokuja kufuatilia ndani kumbe ilikuwa ni hela ya kawaida. Ile iliwekwa kubwa kulingana pia na maslahi ya huyo mtu kwenye timu, maana huyo mtu mkubwa kwenye timu ambaye alikuwa anahusika na usajili.
Yeah.
Kwa ni vitu ambavyo kwangu mimi huwa sivitilii sana manani. Maybe tukizungumza kuhusiana na Jean Claude Girumugisha, tuzungumzia mchezaji ambaye kwa sasa pengine anajua nini ambacho anakihitaji kwenye maisha yake ya mpira wa miguu. Unataka jina, unataka pesa, au unataka fame, au unataka kwa maana ya jina hilo fame, au unataka kupata makombe.
Yeah.
Vyote vinawezekana ukavipata kwa pamoja, lakini kuna sehemu ukienda know that utapata tu fedha, lakini makombe na fame unaweza usivipate. Hilo unaweza ukapata fame, lakini makombe na unaweza usiyapate.
Yeah.
Kwa hiyo ni machaguzi ya yeye kama mchezaji.
Yeah.
Nikupa mfano mzuri wa Fiston Mayele, nikakwambia kwenye bara la Afrika nini ambacho Fiston amebakiza. Kashafikia hatua ya kucheza michuano ya World Cup, amefunga paka goli kwenye World Cup.
Yeah.
Kwa hiyo Afrika hapa kashamaliza kila kitu. Maybe atakwambia Fiston anachokichase labda ni kombe la AFCON, si ndio?
Yeah.
Lakini kwenye masuala ya mashindano ya vilabu Fiston kashapata kila ambacho anakihitaji.
Yeah.
Si ndio, unanielewa? Kwa hiyo kwa Fiston sasa hivi unaweza akaenda timu yoyote ambayo inaweza ikampa pesa nzuri, hata kama haina uwezo wa kubeba makombe, as long as inamlipa vizuri, basi anaweza akaenda kwenye hiyo timu.
Yeah.
Kwa hata kwa Jean Claude Girumugisha pengine anaweza kaja Young Africans kwa sababu ya kwamba ni timu ambayo inaweza kumpa fedha nzuri, ni timu ambayo inaweza ikampa jina, ni timu ambayo inaweza ikampa pia makombe. Kwa lakini ni timu ambayo kiujumla ukijumlisha na vyote nilivyokuambia, ni timu ambayo ni daraja kwake.
La kutoka pale alipo na kwenda sehemu nyingine ambayo inaweza ikawa ni bora zaidi tofauti na timu hata ambayo angefanyaje angeenda. Na pengine ndicho ambacho anakihitaji kwa sasa Girimugisha, kwa maana ukitazama age alionayo ni age ambayo anatakiwa kwenda katika timu ambayo itamsaidia au itakuwa daraja la yeye kwenda mbali zaidi ya hapa bara la Afrika. Kama umenielewa vizuri.
Yeah.
Yeah, yani umri alionao kwa sasa sio umri ambao unampasa aweze kufocus zaidi kwenye pesa. No. Focus namna gani ambavyo utaenda katika timu ambayo itakusaidia kuwa daraja la wao kuweza kwenda sehemu nyingine kubwa kubwa zaidi.
Zaidi.
Ukizungumzia timu za Libya, of course zinaweza zikakupa fedha nzuri sana, lakini una uhakika wa kupata jina zuri, kwa maana ya jina zuri ambalo litakusaidia kuweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Yeah.
Inawezekana kama ni swali ambalo ni swali ni gumu sana. Kupata mascout ambao wanaweza kuja kuscout mpaka huko nchini Libya, timu ambayo pengine haishiriki hata michuano ya Champions League au CAF Confederation, wakati ndio michuano ambayo imekupa jina kubwa sana.
Yeah.
Na of course ndiko ambako watu wengi wamefanyaje, wamekutazama huko kwenye Champions League pamoja na CAF Confederation.
Ndio. Yeah.
Kwa unahitajika kwenda timu ambayo ukiangalia influence yake tu nje ya uwanja, yani unaanzia hapo nje ya uwanja, ukitazama influence yake ni kubwa, inaweza ikakusaidia kwamba kunipush mimi kutoka hapa kwenda sehemu nyingine.
Yeah.
Kwa hizo timu ni pamoja na Young Africans. Yani kwa sasa barani Afrika ukizungumzia timu ambayo una uhakika wa kwamba kama mchezaji amefanya vizuri kule alipotoka, I mean ni timu ambayo una uhakika nje ya uwanja ina influence kubwa yenye kukuwezesha kuongeza jina lako vizuri, basi mojawapo ni Yanga Sports Club.
Yeah.
Wamekuja wengi kwenye hii timu, wameondoka wakiwa na majina makubwa. Ni kupa tu mfano wa Stephane Aziz Ki, akina Fiston Mayele na wachezaji wengine, leo hii wanaondoka wakiwa na mafollowers zaidi ya mamilioni kwenda huko juu kwenye akaunti zao za Instagram, ukikompea na namna ambavyo pia walikuja.
Yeah. Walikuja.
Kwa hiyo daraja pia ndio hii tunazungumza, ndio daraja pia la hawa wachezaji. Huyu ametoka ameenda Wydad, huyu ametoka ameenda Pyramids. Leo tunamzungumza Allan Okello alivyokuja kwenye ligi yetu, pengine halikuwa kweli watu wanamfahamu vizuri, lakini kujulikana zaidi, anaendelea kujulikana kupitia Young Africans.
Yeah. Tanzania.
Na yeye ukimuuliza anaweza akakwambia malengo yangu nami pia ni kuona siku moja natoka Yanga naenda timu nyingine.
Nyingine zaidi.
Kwa hiyo ni maamuzi ya Jean Claude Girimugisha, ila ningekuwa kwenye position yake ningemwambia of course fedha zipo, lakini kama kweli una jitihada, unaamini wewe una kipaji ambacho unaweza ukakipambania vizuri, hii nao ni pamoja na timu nzuri ambayo unaweza ukaenda ukapata kila kitu, na hatimaye siku moja tukawa tunamzungumza mchezaji ambaye amepita Young Africans, pengine labda anafanya vizuri kwenye mabara mengine.
Ukirudi misimu mitatu, minne, mitano nyuma, tulikuwa tunazungumza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vilabu vyetu hawawezi ni kucompete kwenye masuala ya kifedha na vilabu kutoka Afrika ya Kaskazini. Kwenye dili la Jean Claude Girimugisha imetajwa Pyramid, imetajwa Al Ahli Tripoli, matajiri wa Libya. Bado Young Africans inaonekana na compete nao kwenye masuala ya kifedha. Hii inaonyesha kwamba hatupo mbali na kuta tunapopataka.
Inawezekana hivyo, lakini tunaweza nikarudi tena kule kule, ni nguvu tu ya ushawishi.
Ushawishi upi ambao unaozungumzia?
Ushawishi wa iko hivi psychologically, ukitaka kumshawishi mtu au ukitaka kuwa mtu mwenye ushawishi mkubwa kwa mtu fulani, lazima pia ujue namna ya kujua saikolojia yake inahitaji nini kwa wakati huo.
Yeah.
Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Ndio maana leo baadhi ya wanaume wengi tunaamini wanawake wanapenda pesa. That's why unaamini mwanaume mwenye pesa anaweza akampata mwanamke yoyote yule, kwa sababu ni saikolojia tu ambayo tumeitengeneza kwamba ukiwa na pesa unaweza ukampata mwanamke yoyote, kwa sababu na ni kweli sawa.
Yoyote yule. Na ni kweli pia. Yeah.
Lakini kingine, ili uweze kuwa na nguvu ya ushawishi kwa mtu, lazima pia ujue nini anathamini zaidi.
Yeah.
Si unanielewa? Ndio maana leo dili la Juma Abushiri unaambiwa Yanga walienda kuongea na mama yake.
Mzazi.
Si unaelewa vizuri?
Yeah.
Dili la Faisal Salum unaambia viongozi wa Yanga walienda kuongea na mzazi wake na nani? Na Faisal Salum, si ndio?
Faisal. Yeah.
Kwa hiyo unapitia kwa yule ambaye anamthamini zaidi. Manake yule anamthamini zaidi ni rahisi kuweza kumshawishi yule unayemhitaji ili awe sehemu ya kile unachokifanyaje, unachokitaka. Kwa hiyo hata kwa Young Africans inawezekana Hersi, kwani mara ngapi Hersi ulipata story ya Stephane Aziz Ki kuja Young Africans, wanawaambia kwamba Hersi alienda kuzungumza na mama wa Stephane Aziz Ki.
Yeah. Aziz Ki.
Ndio hiyo sasa tunasema sometimes ili kumuwini mtu, kumleta kwenye himaya yako, lazima pia ujifunze kuthamini. Yani nendo tafuta nini ambacho anakithamini zaidi, nendo ka ishi nacho kile kwanza, ili iwe rahisi kuweza kumpata huyu.
Yeah.
Kwa ni mbinu ya kisaikolojia tu. Kwa watu ukifuatilia kwenye issue ya usajili, inawezekana hata isiwe fedha ndio yenye nguvu kubwa. Inawezekana namna gani ambavyo unazungumza na yule mchezaji, namna gani ambavyo unaitumia vizuri saikolojia ili kuweza kuwini hilo bato. Kwa kuna watu unaweza ukawabiti Kwenye swala la kumtaka mchezaji fulani, watu wakadhani ya kwamba umetumia fedha kubwa sana, lakini actual umetumia tu saikolojia kuweza kumpata yule mchezaji. Ndio maana nikakupa mfano wa Stephane Aziz Ki. Timu ngapi zilikuwa zinamhitaji Stephane Aziz Ki? Lakini Hersi alipita kwa mama yake, na moja ya kitu ambacho nakumbuka alikizungumza akasema, alimwambia si aendi tu kuwa mchezaji, lakini anaenda kuwa kama mtoto wangu. Kwa maana yake Aisa alimueleza mama yake mzazi na Stephane Aziz Ki namna ambavyo huyu Stefani nje ya uwanja anaenda kuishi kwenye ardhi ya Tanzania.
Stefan.
Sio, unaelewa? Ndio maana ikawa pia moja ya urahisi wa kumpata Stephane Aziz Ki.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana mipesa ilikuwa ni mingi sana ya kumtaka Stephane Aziz Ki ambayo Young Africans ingekuwa rahisi kuweza kushindwa, lakini ilitumika nguvu ya kisaikolojia kuweza kumpata Stephane Aziz Ki. Kwa hata dili la Girimugisha inawezekana tukawa tunaziona kama hela ndo zinaweza zikaleta competition kubwa sana, lakini ambaye anaweza kuishinda hii battle tofauti na fedha, lakini ni yule ambaye anaweza kuzungumza vizuri kisaikolojia, akajua huyu mtu kwa sasa anathamini nini na kwenye akili yake nini ambacho kinahitajika zaidi.
Yeah.
Si unaelewa?
Yeah.
Wengine mnaweza mkaaminishwa ni fedha, ni fedha, ni fedha, ni fedha, ni fedha, lakini unaweza kukuta sio fedha, kuna kitu kingine ambacho huyu mchezaji anakihitaji, na hapo ndiko ambako unaweza ukawa na urahisi mwingine wa kuweza kuishinda hii battle. Kwa hiyo sio kila sajili unayoiona inafanyika unahisi kwamba ni tumezidiwa au tumeshinda kifedha.
Yeah.
No, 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 no. Kuna namna pia hawa viongozi wetu wanatumia saikolojia ya hali ya juu katika kuwawin hawa wachezaji kwenye battle ambayo ilikuwa inaonekana ni ngumu sana. At the end of the day tunawasifia, lakini ukija ukafuatilia vizuri sio hata fedha, ni ngumu tu, nguvu ya kisaikolojia ile unampongeza kwa sababu sio kila mtu ana akili ya anaweza kutumia saikolojia vizuri kwenye ku win battle kama hizo.
Yeah. Florence Renatus, umeongea vizuri sana. Tunaizungumza Pyramid ambao msimu uliopita walicheza nusu finali ya CAF Champions League. Msimu wa nyuma yake walikuwa mabingwa wa CAF Champions League. Tunazungumza Al Ahli Tripoli ambao wenyewe hawa Waarabu wanapambana kulinua tena soka lao. Wamepita nyota wengi, wakina Mabululu, wakaendaga ligi ya Libya, wakina Stephane Aziz Ki, wakina Thembinkosi Lorch na nyota kaza kwa kaza. Leo hii kwa sababu nataka nikuulize, leo hii kaa katika nafasi ya Jean Claude Girumugisha, una ofa ya Pyramid ambao hawa wametoa chai kwenda kwenye World Cup, una ofa ya Al Ahli Tripoli ya Libya, una ofa ya Young Africans. Wewe ndo Girumugisha, wapi unaenda? Na wote na kote kuna ofa nzuri za pesa kubwa kuliko Young Africans.
Kuna fuatilia background ya namna ambavyo wachezaji wetu wanavyo struggle kutoka ukanda wetu, wanavyo struggle ku perform kwenye soka la nchini wapi kwa Waarabu.
Kaskazini.
So ulishafuatilia eh?
Yeah.
Fiston Mayele ameweza kuhandle the first season kama waliweza kumvumilia. Next season ndo amefanya vizuri zaidi, sababu first season hakuwa na takwimu nzuri sana Fiston Mayele ukicompare na second season ilivyokuwa mbele ya Pyramids.
Makubwa ya. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana unaangalia pia na issue ya mazingira. For instance, ukiniambia mimi Libya, Misri, kwetu Tanzania, Libya nawaweka pembeni kwa sababu hata kwenye level tu ya kiushindani bado hawajatufikia hata sisi kwetu Tanzania. Si unaelewa vizuri? Ila ukishafika mzani wa Pyramids, unaangalia na mzani wa Tanzania, inawezekana kama mzani wa Pyramids unazidi kidogo kulingana na intensity ya ligi walionayo, lakini pia na masuala ya kifedha ambayo wako nayo ukicompare na sisi ambavyo tulivyo.
Yeah.
Hatuwezi tukasema kifedha tuko vizuri kuwazidi.
Ya, umetuacha mbali.
No, hiyo sio sahihi, si ndio?
Yeah. Sio kweli.
Kwa sababu moja interview mbona kuisikiliza Ally Kamwe alikuwa anazungumza Fiston Mayele, anakwambia kule mtu nakuta kwa mwezi anafunga, kwa mwezi anaingiza zaidi mshahara wake tu milioni 300, 400 kwa mwezi mmoja, si ndio?
Yeah. Ndio.
Kwa ukifika kwenye gharama za uendeshaji wa timu na masuala ya mishahara na profile za wachezaji kwao ni kubwa zaidi ukicompare na za kwetu.
Wapo juu zaidi na Tanzania.
Lakini ukiacha hapo, kuna kitu jana nilikwambia, nikakwambia hivi kwenye principles za kwenye issue za journalism kuna kitu tunafundishwa inaitwa value conflict.
Yeah.
Si unaelewa?
Ndio.
Yaani unafika sehemu hili ni zuri, hili ni zuri. Lakini hapo wataalamu wanakwambia yote ni mazuri, lakini angalia nini kinahitajika kwa wakati huo.
Yeah.
Yaani njia ya kupambana na vitu vizuri viwili ulivyokutana navyo kwa wakati mmoja, angalia nini ambacho kinahitajika zaidi kwa wakati huo.
Yeah. Kwa wakati huo.
Kwa hiyo ukimtazama Girumugisha ndo tunarudi kule. Pyramids ni kuzuri, ligi ya Misri ni nzuri, ina intensity nzuri, ligi yetu ni nzuri pia, Young Africans ni nzuri.
Yeah.
Timu zote mbili zinaweza zikakupa ambacho unakihitaji, fame, makombe, lakini pia zikawa daraja zuri la wewe kwenda unapopataka. Lakini kwa stage ulionayo wewe kama Girumugisha, hebu angalia kipi ni kizuri, nini ambacho unakihitaji zaidi kwa wakati huu hapa. Ukiwa Misri utapata ligi ambayo competition yake ni kubwa sana ukikompare na ya kwetu. Lakini kukiwa Misri, uhakika wewe kuchukua kombe hata moja inawezekana usiwe ni mkubwa ukikompare na ligi ya Tanzania.
Kombe gani unazungumzia? Kombe gani?
Hata makombe ya ndani kule kuna Al Ahly, si ndio?
Yeah.
Yes, kuna Al Ahly, kuna Zamalek of course.
Zamalek,
Kuna timu ambazo zinajiweza.
Al Masry.
Ndiyo, tunaziweza. Unajua Pyramids sio klabu kubwa sana kama watu ambao wanaifahamu.
Yeah, ndio.
Yaani huwa mimi kwangu mimi wanaichukulia mfano kama Azam FC, lakini ni timu ambayo imejiwekeza vizuri kifedha.
Yeah. Yeah.
Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo ni wewe sasa kama mchezaji kuangalia, okay fine, nikicheza Yanga naweza nikapata nini kwa wakati huu ambao naweza nikasign contract ya kuwatumikia Young Africans. Je, nikicheza kwa hawa naweza nikapata nini kwa wakati huu ambao nitakuwa naitumikia contract? Achana na hiyo. Hebu njoo kwenye identity ya timu zote mbili. Unajiona wewe kama mchezaji nikiingia kwenye hizi timu mbili, kwenye hizi timu zote naweza nikacheza vizuri kulingana pia na mazingira ya taifa husika. Well, you as a player. So ni vitu ambavyo unajiuliza. So umekutana na vitu ambavyo vinakupa conflict, vyote ni vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo you are the player, sasa unajiuliza kwamba naweza nikaoperate vizuri ndani ya system ya Pyramids, naweza nikaoperate vipi ndani ya system ya Young Africans. Tuachane na hayo. Mazingira ya taifa lenyewe kwangu mimi na ligi yenyewe yanaweza yakanifavor kulinganisha na umri nilionao kwa sasa hivi.
Sasa Florence, kwa wewe hapo sasa nimekwambia kaa kwenye nafasi ya Girumugisha, tuambie ofa ya Yanga na Pyramid, wako unaichagua ofa gani? Yaani wewe kama wewe sasa ndio kaa kwenye nafasi yake, vaa viatu vya Girumugisha.
Hapo changamoto.
Na kwa nini changamoto? Yaani wewe kama ichagua.
Japo nimekuelezea kila kitu, lakini hata mimi sema sasa siwezi kuwa kwenye nafasi ya Girumugisha.
Yaani tuna imagine ungekuwa kwenye nafasi hiyo, ofa gani ungepata?
Kwa sababu ya umri pia nilionao na love ya football ilivyo, unaenda Young Africans, sio Pyramids.
Kwa wewe yani.
Kwa sababu pia kuna kitu nimekuambia hapa nyuma, influence nje ya uwanja
Unaamini kwamba Young Africans ina influence bora kuliko Pyramid?
ina influence kubwa sana kuzidi Pyramids.
Kwa kigezo vipi?
Kwanza tunazungumzia muda wa timu yenyewe. Yaani ngoja nikwambie kitu ambacho Yanga anazidiwa na Pyramids ni fedha na mafanikio.
Ukongwe. Na mafanikio pia.
Ile ukija nje ya uwanja, influence ya nje ya uwanja, Young Africans ina influence kubwa compare na Pyramids. Uliangalia finali ya Pyramids na Mamelodi Sundowns, kwa hakuna mashabiki uwanjani.
Ndio.
Kitu ambacho ungekuwa unawaza kama ni Zamalek au Al Ahly wanacheza hapa, uwanja ungekuwa umefurika, si ndio?
Yeah. Umefurika, ndio.
Majukwaa yalikuwa empty kabisa. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiitazama, hebu just imagine ile ni finali ya CAF Champions League, si ndio?
Yeah. Yeah. Ndio.
Unaikumbuka finali ya CAF Confederation ya Tanzania, I mean ya Yanga dhidi ya namna ambavyo ilikuwa the whole week mpaka tunafika siku ya mechi uwanja uko top, lakini kule uwanja ulikuwa uko empty.
USM Alger. Yeah.
Yaani ile inakuonyesha kwamba hii ni reference nzuri tu ambayo inakuonyesha kwamba hii ni klabu ambayo of course imewekezwa vizuri na wachezaji wa majina makubwa na fedha na nini, lakini swala la influence ile ya watu bado influence yake ni ndogo compare na Young Africans.
Yeah.
Kwa hiyo inabaki sasa kwa mchezaji
Kwa hiyo inatosha kukufanya wewe chague Young Africans.
of course, kwa sababu ni kipaji, si ndio?
Ndio.
Ni kipaji, naamini na kipaji, nitaweka jitihada, naamini Yanga inaweza ikawa daraja zuri la kutoa.
Kuliko Pyramids.
Of course.
Bwana huyo ni Florence Lenatus anasema kwamba kama yeye angekuwa kwenye nafasi ya Jean Claude Girumugisha, ofa ya Pyramid, ofa ya Young Africans, kutokana na namna alivyo analyze hizi zote timu mbili, yeye angechagua kwenda na ofa ya Yanga kwa sababu umri unamruhusu Yanga kuwa kama daraja lake kuelekea kwenye kufanya makubwa zaidi. Tunamaliza vipi?
Wapambane kumpata Girumugisha. Ni moja ya ushindi mzuri sana hata nje ya uwanja. Ni ushindi mmoja mzuri sana. Sababu ukishinda bato kama hiyo kwenye timu kubwa kama timu kubwa na nzuri kama Pyramids hivi na matimu mengine huko Libya, kuna namna ambavyo unaongeza kujulikana kwako.
Yeah. Thamani ya klabu pia.
Yes, thamani ya klabu. Na ndio maana unaona mtu kama Harrison na GSM wanapambana, kwa sababu inawezekana usichukue kombe, lakini hii ni moja ya battle lingine ambalo linakuonyesha namna gani how strong you are.
Yeah. Bwana amezungumza Fabrizio Romano wa Africa, Dominic Salamba amezungumza Florence Lenatus juu ya usajili wa Jean Claude Girumugisha, nyota ambaye anatajwa yupo karibu zaidi kujiunga na Young Africans kama ambavyo mtu yupo karibu na kivuli chake. Mimi naitwa Bakari Kasim na hii ni Data Sports. Tumeangalizia usajili huo. Swali ni kuachie wewe mtazamaji wa Data Sports, unaona je, ipi ni sehemu sahihi ya Jean Claude Girumugisha kuweza kujiunga nao? Ni machampioni watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Young Africans au machampioni wa zamani wa CAF Champions League Pyramids? Swali ni kwako. Mimi naitwa Bakari Kasim, nikutakia wakati mwema mpaka muda mwingine. Bye bye.